Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu dada mnayemwona mbele yenu anasema kuna siku aliota ndoto analishwa sindano, ilizi na kichupa chenye dawa. Dada huyo anasema aliposhtuka kwenye ndoto akajikuta kuna kitu kimekaba kifuani. Alikuwa anapumua kwa shida sana, pia hata kwenye kula chakula chochote kile alikuwa anameza kwa shida sana. Anasema hali hiyo ilimsumbua sana, akampigia baba simu, baba akamwambia aje hapa kanisani. Dada huyo anasema baada ya kuja hapa kanisani, baba akamwombea. Baada ya kumwombea, kile kitu ambacho kilikuwa kimekaba kifuani kikaondoka na akawa amepona hapo hapo. Karibu dada, utuambie unaitwa nani, pia tuambie ilikuweje na sasa upoje.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zaina Joshua, natokea mtaa wa Mbagala. Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii kwa matendo aliyonitendea. Siku hiyo niliota kuna vitu nalishwa, nilikuwa nalishwa hilizi, sindano, hilizi nyekundu, sindano na kichupa cha dawa. Baada ya kustuka ndotoni nikajikuta kweli kifuani pana maumivu makali, siwezi kulala, yaani hata pumzi napata kwa shida. Nikila chakula siwezi, ni maumivu kama ya sindano. Baada ya hapo nikampigia baba simu, kumpigia baba simu akasema Jumapili uje kwenye maombi. Nilipokuja hapa nikasubiri ibada ile ya maombi, baba akaniombea, ile hali ilipotea pale pale na nikawa siamini kama ni mimi. Maana nilipitia changamoto sana, nilikuwa nashindwa hata kula, nilikuwa nashindwa hata kupumua vizuri.
Wangapi walikuwepo ile siku na mumbeo dada akapona pale pale? Nyosha mikono juu ile jioni. Alipona pale pale, alikuwa na kitu kimekwama.
Kifuani.
Alikuwa na kitu kimekwama kwenye koo, anasema alikuwa hawezi kula. Kwanza aliota ndoto anakula ilizi, ilikuwa ilizi na
Hilizi nyekundu, sindano na kichupa kidogo cha dawa.
aliota ndoto anakula ilizi nyekundu, sindano na kichupa kidogo cha damu. Anasema baada ya ile ndoto kikakwama kitu kwenye koo lake. Akaja Jumapili pale nikamwombea, wengi mlikuwepo hapa, akapona, akawa analia, akapona pale pale, akashangaa. Anasema hata hakuamini kilichotokea. Mwanangu, naambia nini neno la kuwatia watu imani?
Jamani, madhabahu hii kuna Mungu, na tumuombee sana mtumishi wa Mungu huyu, tumuombee sana. Ni mtu anatumiwa kwa viwango vya tofauti. Ni kweli maisha yangu yamebadilika, yaani tofauti na hiyo ndoto, ila maisha yangu yamebadilika kwa ajili ya hii madhabahu.